Oh yeah. Here we go.
Help! Help! Help me!
Makao makuu ya majini na mizimu ni makaburini. Haya hapa ndo maeneo ambayo yanapenda kukaa na kuzagaa. Huyu hapa bibi anaitwa Balbala. Amekuja pande hizi akiwa anata irizi. Na leo ilikuwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa mamake. Hivyo akaona ni bora aje kwenye kaburi la mamake amtakia siku yake ya kuzaliwa. Balbala alikuwa anampenda sana mamake. Alafu yeye ndo mtoto pekee katika familia yake. Alizaliwa peke yake, hana dada wala kaka. Pande hizi hapa amekaa ametulia tuli, kabeba na mikate kabisa ili kama njaa itamuuma basi aweze kuitandika. Na mizimu pia naye imeenjoy sehemu hii hapa, imetulia tuli haitaki bugudha. Basi bibi akaanza kuitandika mikate pale. Alafu ni angano hii mikate, si unaona rangi? Au nimetazama vibaya kwa sababu imechanganya mibangi? Mara rafiki yake ambaye anaitwa Tifa akawa amekuja pande hizi hapa. Na hii hapa ni baada ya kwenda nyumbani kwa kuna Balbala na kumkosa, hivyo akaambiwa kwamba amekuja pande hizi hapa za makaburini. Tifani amekuja hapa kumletea Balbala umweki. Kwa sababu leo Balbala hakuwa ameenda shule, akapewa umweki na pia akapewa kamera, kwa sababu umweki yenyewe ilikuwa inahusiana na mambo ya kupiga piga picha. Tifani akiwa hapa akapigiwa simu na mama yake, akaambiwa afanye fast arudi nyumbani kwa sababu kuna kazi ambayo inatakiwa ifanye. Ile kukata tu simu, akashtuka na kuhisi kama kuna kitu fulani hivi kimepita maeneo ya hapa, lakini hakuona vizuri. Balbala akamuuliza Tifa, vipi, mbona kama kuna kitu ulikuwa unakitazama kwa hoga? Lakini Tifa akavunga akasema hapana, nipo vizuri tu. Akaaga na kuondoka zake. Balbala akiwa hapa makaburini peke yake akaona test ile pale kamera kwa kupiga picha. Hajui kama kuna viumbe vya ajabu vimejificha na vina uwezo wa kuona hadi yake future. Anatazama kwenye picha na shangaa kuona mzimu kwenye picha. Na wakati sehemu hiyo ambayo amepiga picha kwa kuona mzimu, anajiuliza wapo mzimu umetoka wapi? Anapiga picha tena. Anashangaa kuona mzimu upo jirani yake. Babla akashikwa na hoga kwa sababu hii hapa ishakuwa tatizo tayari. Na kitu ambacho kinamshangaza zaidi ni kwamba akitazama kwa macho ya kawaida huoni wapo mzimu. Ila akitaka kuona lazima atumie kamera kupiga picha ndipo uone. Na kati ya vitu ambavyo mzimu haupendi ni kupigwa picha. Wewe ukitaka tu kuitibua basi ufutoe picha. Shughuli yake utaiona. Mbona utakoma utaliwa nyama. Babla akabeba vitu vyake na kuondoka fasta. Kufika mbele akajibanza kwenye mti mmoja hivi na kupiga tena picha ilione kama mzimu bado unamfuatilia. Anapiga picha na uona tena mzimu. Bado mzimu hujamwacha, upo naye bampa tu bampa. Unataka kumzawadia kifo na sisa pampa. Akakimbia kuna kule anatapatapa kama vile eneo lake limechukuliwa na TANAPA. Akaamua kupiga simu kwa rafiki yake Tifa. Akawa anamwambia kwamba huku mwenzio makaburini nimeona mzimu kwenye picha ambazo nimepiga kwa kutumia kamera ambayo umenipatia. Hivi hapo nimekimbia lakini bado unanifukuzia, unataka kuniua. Tifani akawa anacheka. Akaona kama vile Babla analeta masiara. Babla akawa anasema hapana Tifa, hapa sio masiara, nipo serious. Kuna mzimu kweli unaniwinda. Tafadhali naomba unipatie mawazo nini nifanye ili kuepukana na uwapo mzimu. Ni hapa ndipo Tifa kaamini kwamba ni kweli Babla yupo matatizoni. Anamwambia sasa sikia, cha kufanya ni hiki, kimbia fast, nenda nyumbani kajifungie mlango. Hakikisha milango na madirisha umefunga vizuri kabisa. Na kisha chukua chumvi anza kunyunyizia kwenye milango na madirisha. Ukifanya hivyo hakuna mzimu wala jini lolote lile ambalo litaingia ndani. Na kama utakuwa una chumvi basi chukua kiwembe na mkaa, alafu kaa kwenye mtu wa kulalia. Alafu lala. Uone kama kuna kibwengo au kinyamkela chochote kile ambacho kitaingia humo ndani. Na mimi sio muda nakuja nitakukuta hapo kwako. Babla kufika maeneo ya nyumbani, anasikia minong'ono na sauti za ajabu ambazo hazieleweki. Akapiga picha ili kuona kama mzimu bado unamfuatilia. Anashangaa kuona mzimu kwenye picha. Mzimu umemfuata hadi hapa nyumbani kwake. Hapa lazima kieleweke. Yaani fulu makeke. Da, mbombo ngafu. Inaogopesha na kusikitisha. Babla akatoka mwendo kwenda kujifungia milango na madirisha kama vile ambavyo aliambiwa na rafiki yake Tiffany. Bila kuchelewa mambo ni papo kwa papo. Akachukua chumvi kwenye kopo na kuanza kunyunyizia mle kwenye madirisha na milango. Na huu ndo mpango wa kukamata majini na vibwengo na kuyaweka lupango. Da, alafu kuna mlango mmoja ambaye alikuwa amesahau kunyunyizia chumvi. Basi mzimu ukawa unataka kutumia mwanya huu hapo kuweza kuingia ndani. Lakini Babla akawahi na kwenda kuweka chumvi ili jini lisiweze kuingia humo ndani. Hii ni maajabu, ni maajabu. Wakati wewe unaunga chumvi kwenye mboga, basi hapa kuna mwenzio ambaye anaunga chumvi kwenye milango na madirisha. Na kweli alivyoweka tu chumvi kwenye mlango, mzimu ukaja kusukuma mlango. Hii, kumbe ushirikina unatenda kazi. Mimi nilikuwa sijui. Rafiki yake Tifani mwenyewe alisema atakuja, lakini hadi saizi bado hajafika, sijui shida nini. Labda kuna jambo ambalo limemkuta huko, au mizimu itakuwa tayari imeshamaliza. Babla akiwa ameduaa kwa hoga, akiwa anasikilizia kama mzimu unaweza kufanikiwa kuingia ndani ya malaa. Kumbe kuna dirisha moja hivi ambalo alikuwa amesahau kuweka chumvi. Mara dirisha likajifungua lenyewe. Kacha. Mzimu umeshatimba ndani tayari, lakini Babla huoni. Mzimu hapo huonekani kwa macho ya kawaida. Ukitaka kuuona lazima upige picha ndipo uone. Na ukithubutu tu kupiga picha, basi balaa unalo. Ni lazima ukuwinde mpaka ukuue.
Akachukua kamera yake ili apige picha aweze kujua kwamba mzimu uko sehemu gani humu ndani. Akapiga picha upande wa dirisha, hamna kitu. Akageuza kamera ili apige picha mgongoni mwake kama kuna mzimu. Ili anapiga tu, mzimu ukapita naye shwa, kuisha habari yake. Tifani naye ndo huyo yote anawasili saizi hapa nyumbani kwa Babla. Hajui kama tayari rafiki yake amesha dedi, na huenda kama angewahi basi Babla asingekufa, maana wangesaidiana kwa pamoja kuweza kupambana na uwapa mzimu. Tifani akawa anaita Babla, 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 uko wapi Babla? Lakini hakuna mtu yoyote yule ambaye anajibu. Ndani kimya. Tifani anatupa macho kwenye sofa anakuta kuna kamera na picha. Picha hii hapa ni ile ambayo mdau alikuwa amepiga Babla, lakini hakuweza kufanikiwa kuitazama kwa sababu alikuja kubebwa na mzimu hata kabla hajaicheki. Tifani anatazama kwa uzuri hapa picha, anaona nyuma ya Babla kuna mzimu. Akaona sasa hii hapa ni balaa. Akakimbia ili kuweza kuokoa maisha yake. Angesema tuendelee kubaki hapa basi naye angeenda na maji. Ya ndo hivyo tena. Tifani amekimbia na kuokoa maisha yake, lakini Babla ndo hivyo tena amefariki. Na hapo ndo mwisho kabisa dua letu hili hapa. Chao.